Kwanza beef ni sehemu ya mziki, haikuanza kwenye Bongo Flava, iko miaka na miaka.
Yeah.
Lakini unajua mnapojifunza kama mnataka kuadapt kutoka kwenye sehemu fulani,
Yeah.
Mm.
unaangalia positivity na negativity ya kile kitu kilileta.
Ya jambo, yeah.
Beef zishawahi kutoa roho za watu, unajua, na mi sina matatizo kuhusiana na kuleteana changamoto za hapa na pale.
Yeah.
Ndo mziki ndio unachangamka. Mziki hii ni biashara ya entertainment.
Lakini wewe upigwi, lakini unakuwa wao kupige maneno, lakini kila siku uko relevant.
Yeah.
Wakati wa East Coast ulikuwa hamna beef, kulikuwa kuna beef.
Hata mi nimetandikwa tandikwa, sema,
Yeah,
Yeah, kulikuwa na beef.
lakini
yeah.
Yeah.
tumekuwa nazo.
Yes.
Nachosema ni kwamba kuchangamsha mziki zije, watu wanataka kuwa entertained, na pia ni changamoto.
Mm. Mhm.
Unafikiria bana, mimi nikitoa ngoma mbaya kuna jamaa wataibuka huko watoe ngoma nzuri, mimi nitapotea, vitu kama hivyo.
Watapiga makelele.
Kwa hiyo ni changamoto zinakuja hapa na pale, lakini inapokwenda ukisoma ma Instagram
Mm.
Yeah.
huku ukisoma da, sasa hii imeshakuwa
Imeenda extreme.
Ishakuwa imezidi.
imefika mbali kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri watu ambao wanaweza, kwa sababu shida ni kwamba hii ni kuwekeza kwenye hisia za watu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo watu wana catch feelings kabisa, yale matusi yanayotoka unaona huyu mtu mbona kama afaidiki na hiki kitu, kwa nini anaenda kutukana?
Yeah.
Hata wanaofaidika watukanani hivi.
Yeah. Mm.
Nafikiri hawa wanaofaidika na hivi vitu wawaambie bana, kuwe na mipaka. Watu wana familia, watu wanahitaji majina yao, hizo brand wanatumia muda mrefu kuzijenga.
Wana maisha nje ya mziki.
Kwa hiyo tufike mahali kwamba tujiwekee mipaka kama binadamu, kwamba hivi vitu ambavyo tunaambiana, kama ungekuwa unaambiwa wewe na familia yako vingekuwa sawa
Mm.
Yeah.
Mm.
na vitu kama hivyo. Viwe na mipaka tu. Tukifika manake tunakuelekea tutatoana macho hivi karibuni.
Yeah.
Mm.
Na watu ambao wanaweza kufanya ni hawa wenyewe ambao wanaizisaga.
Sana. Wanazitengeneza, yeah.
Mm.
Nafikiri watu wawe humble, warudi chini kidogo, wanaelea sana juu.
Mm.
Yeah.
Warudi chini kidogo, tujikumbuke kwamba sisi ni nani na tumetoka wapi, na kama malengo yetu ni kutoa na roho ama kuendelea kufanya mziki na tuweze kujitengenezea vipato.